Mimi nina shuhuda nyingi sana.
Ndio.
Lakini kwa leo Mungu ameniongoza niziseme shuhuda tatu.
Ndio.
Shuhuda yangu ya kwanza, mimi nimeanza kuabudu hapa mwezi wa pili kama sijasahau.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla ya hapo, kipindi niko mjamzito wa mtoto wangu, nilikuwa nimepata ghafla kuumwa, kuvimba uso, nikivimba jicho mpaka kichwa upande wote.
Ndio.
Navimba tu bila sababu. Nikienda hospitali naambiwa hamna kitu, napiga vipimo vile vikubwa, hawaoni tatizo lolote.
Ndio.
Kutoka nipo mjamzito mpaka nimejifungua mtoto wangu ana miaka 3.
Ndio.
Toka nimeingia katika madhabahu hii toka mwezi wa pili, nimekuja kuumwa mwezi wa tatu, nikafika madhabahuni hapa, baba akaniombea.
Ndio.
Sijaumwa tena tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi. Wakati mimi nilikuwa inajirudia kila baada ya miezi 2 lazima nivimbe uso. Navimba kichwani kote mpaka kazini siendi. Namshukuru sana Mungu. Sijaumwa toka mwezi wa tatu mpaka sasa.
Pe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Nani anatenda haya?
Shuhuda ya pili ni kuumwa mkono. Mimi pamoja na mamangu ni kama tulikuwa tunaumwa ugonjwa unaofanana, ni mkono.
Mkono.
Mkono huu mimi ulikuwa unaniuma, siwezi hata kubebea pochi, hata kindoo cha maji nilikuwa siwezi kubeba. Yaani kitu chochote nilikuwa siwezi kubeba kwenye huu mkono. Lakini toka nimefika madhabahuni hapa mkono haujaniuma, nabeba chochote na sijaumwa mpaka masaa haya. Namshukuru.
Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nani anaponya watu? Ndio.
Shuhuda yangu kubwa sana ambayo nilikuwa sijawahi kutegemea kama nitakuja kuifanya ni kuimba mbele za watu wengi.
Ndio.
Ni kuingia katika studio na kuimba nyimbo yangu mwenyewe.
Ndio.
Sikuwahi kufahamu kama ninaweza kuimba studio nyimbo zangu mwenyewe.
Ndio.
Lakini toka nimefika hapa baba akaniambia nina karama ya uimbaji, natakiwa niingie studio niimbe. Nimeimba na sasa hivi nina nyimbo tatu, namshukuru Mungu. Nimekuwa nina confidence ya kuimba, nimekuwa nina hamu ya kuimba kila itwapo leo. Ninamshukuru sana Mungu kwa kuibua kipaji changu, na ninaomba Mungu anisaidie niweze kumtumikia madhabahuni kwake.
Waache watumie vibaya midomo yao, akisema Mungu watafumba vinywa vyao. Waache watumie vibaya midomo yao, akisema Mungu watafumba vinywa vyao.
Pe Yesu tena mikono yako kwa karama kubwa kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Mungu abariki.
Mimi nilikuwaga sina amani kabisa. Mimi ni mwajiriwa wa kampuni kubwa sana. Nafanya kazi nalipwa mshahara vizuri tu. Lakini nilikuwaga sina amani. Hata nikipata mshahara wangu nilikuwaga sina amani na mshahara wangu hata kidogo. Ilifika stage mpaka natamani kuacha kazi. Nilikuja nikamwambia baba, mimi nimechoka, kazi ninayofanya ni ngumu sana. Baba akaniambia kazi unayofanya sio ngumu, ingia kwenye maombi. Akaniombea, nikatumia vifaa vya kiroho. Sasa hivi ninaipenda kazi yangu, nina amani na kazi yangu, na ninaona kuinuliwa kila itwapo leo. Sijawahi kukosa pesa yoyote ninayomwitia Mungu ananipatia. Asante sana. Nashukuru sana.
Pe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Nani anatenda haya? Pe Yesu mikono yenye nguvu kabisa.